Bwana Muna Love kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna kitu ameweza kukiandika. Bwana, tunafahamu huyu mwanadada ambaye amewahi kufanya surgery mbalimbali za kurekebisha baadhi ya maungo yake kwenye mwili wake, lakini ni mwanadada ambaye amekuwa akidai kwamba ameokoka. Kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kwenye kile ambacho amekuwa akikifanya na watu wamekuwa wakishangaa na aina ya muonekano wake, lakini pia aina ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya na kujinasibu kwamba ameokoka. So baada ya leo ameweza kuposti picha video kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika uzee unanipeleka pabaya. Sasa mara baada ya kuweza kuandika hivyo, comment mbalimbali zimeweza kuandikwa na watu, nikasema mimi ni nani niache kukusogezea comment ambazo zimeweza kutolewa na wadau mbalimbali wa mtandao wa Instagram, comment ambazo kwa kweli kuna kitu zinakufundisha, lakini pia zina jambo. Comment ambazo kwa kweli kuna kitu huenda ukajifunza, lakini pia kuna kitu ambacho huenda ukakigundua kinaendelea kutokana na watu the way ambavyo wanamfahamu. Sasa Mwijaku ameweza kuja kucomment na kuandika, ila wewe dada yangu tunapoelekea walai na kuwezesha. Muna akaja akamjibu kwamba bora na nizae. Tunafahamu kwa mara ya mwisho au taarifa ambazo tumekuwa tukizifahamu ni kwamba Muna Love alikuwa na mtoto pamoja na mtangazaji, aliwahi kuwa mtangazaji wa Clouds, lakini kwa sasa yuko Uhuru FM, na yule mtoto alikuja kufariki kwa jinsi ambavyo tunafahamu, lakini baada ya hapo wengi hatufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yao. Mr. Mwanya ambaye ni mchekeshaji akaandika ka, lakini pia Mr. mwingine akaja kuandika sijawahi kuona mlokole mwenye mavazi machafu kama yako, labda una Yesu wako unayemwabudu unamvalia mavazi ya ajabu, si huyu tunayemfahamu, sio huyu tunayemfahamu sisi. Mwingine akaandika kuokoka kazi. Mwingine ameandika tuliorudia kuona tako hili like hapa. Siku hizi umekuwa kweli kweli, lo, eti mchungaji, labda mchunga unaboa sana, wala huendani na turuki lako. Ameandika lugha kali kweli kweli. Mwingine ameandika hawa ndio watu ambao wakifa waagwe uwanja wa majimaji sasa na sio wengine. Tozi Nyangema hubabaya. Makorokocho 2016. S Boss Lady ameandika wasichana wa Yesu New York, Manhattan ndio hawa sasa, life is too short. Nilitaka kupiga kelele jidude gani mlilo panic do ke, huyu mama mchungaji wenu anaikaika sana. Mwingine ameandika kazi unayo dada hiyo, si unajisaidia nini? Kujisaidia mpenzi. Na, mwingine ameandika huyu Yesu my friend anakupeleka pabaya jamani, ila umepeteza bana, na walisema ufiki mbali, hapo ni wapi? Akamtaga. Mwingine akaandika bisho. Mwingine ameandika mlokole wa kisasa safi, unalinganishwa, unanishawishi niokoke, unasali kanisa gani? Mwingine akaja kuandika Damuna, unajua kuwarusha roho watu wanaotoka na mapovu hatari, ili shepu limekaa poa sana, nipeleke mke wangu Uturuki. Mtoto wa Yesu, hongera kwa sana mtumishi. Mama mtumishi, Bwana Yesu asifiwe sana, naogopa sana jamani, umependeza ila unyama. Muna mbona hivyo tena? Haki ya Mungu, kama wale wa Arusha wachekeshaji, nimejua kuchekeshwa na Muna leo, maana sijaelewa unaenda wapi kwani. Yaani Marekani fulani hivi alafu karibu namuona Jamaican girl. Bwana umeua mwanao da, yani umetoa mwanao ili ila dada Muna ilo unalifikisha kweli, mbona kama linakushinda, kapunguze kidogo. Kanumba angekuwepo angeku bure. Jamani, naombeni mnitajie jina la huu wimbo walioimba. Kuna comment mbalimbali ambazo zimeandikwa, kila mtu akitoa maoni yake kwenye kile ambacho amekuwa akifanya Muna. By the way, tunafahamu kwamba amekuwa akifanya surgery mbalimbali, lakini pia amekuwa akijinasibu kwamba yeye ni mtoto wa Yesu, lakini akarudi pia na kuandika kila nitakachoweza kukuambia ni kwa Yesu mkombozi wa kweli. Nione hivi, ila mimi Yesu amenijibu kupitia imani yangu. Ndio maana kivyo vyote mtamsikia na nitamsoma hapa. Sina muda wa kujitetea, akijua yeye anatosha. Nilipata sana Yesu na sio mwanadamu. Kuleni vyuma vya Jamaica wagwan ndani ya Yesu. Ndugu zangu masela, wadogo zangu wa hizi swaga, wale mnajiita Maslay Queen, wale mmetoboa pua kutaka kubrichi sijui ya nini, usijali. Njooni kwa Yesu jamani, tupate vibe zaidi. Huku napata furaha ya kweli na vitu zaidi ya kila kitu. Unajua kwa nini ulichelewa kumjua Yesu? Yaani ukimwamini anakupa kile Kila kitu bila masharti. Yesu anapenda watu wote, njooni kwa Yesu. Pitia kanisa lililopo karibu yako, muone mtumishi yoyote, mwambie nimeamua kumpokea Yesu ili maisha yangu yawe mapya. Mtumishi atakupa mwongozo. Ameweza kumaliza hivyo kupitia ukurasa wake pia wa Instagram. Lakini hakuishia hapo, ameendelea kuposti picha zile zile na comment zikiwa nyingi, watu wakiendelea kuhoji. Ha, nimesoma caption jamani, ndo mpo busy na Mr. Mwanya ameendelea kucomment pale, lakini sio kwa ubaya. Unajua kila mtu ana nafsi yake na kila mtu anaamini kwenye kile ambacho amekuwa akikiomba. By the way, Muna ndo hivyo ameendelea kuwarusha roho baadhi ya watu kupitia mtandao wake wa kijamii. So let me talk na wewe bwana, usisahau kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till we meet again.